Asante kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia ya wapokea taarifa kupitia Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat aka Mr 47 King, the next MVP. Kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amewapa mbinu Simba ya kupenya katika hatua ya makundi kuelekea robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Zahera ambaye yuko mjini Shinyanga kujiandaa na mchezo wa ligi dhidi ya Mwadui amewataka Simba kucheza mchezo wa kufunguka ili kuhakikisha wanapata ushindi dhidi ya AS Vita. Kauli ya Zahera imekuja kufuatia Simba ambayo inawakilisha nchi itakuwa na kibarua cha mechi hiyo kubwa siku ya Jumamosi huko Kinshasa, Congo kwa siku ya kesho. Zahera amewasa Simba kutokucheza kwa lengo la kusaka alama moja pekee ili waje kupambana kupata matokeo nyumbani Tanzania, akiamini anaweza ikawa jambo gumu kwao. Simba wanapaswa kucheza kwa kufunguka. Nimesikia kuwa wameenda na malengo ya kusaka alama moja pekee, si vyema wakafanya hivyo, maana inaweza ikawagharimu hapo baadaye. Watafute ushindi na si alama moja, alisema Zahera. Lakini kwa upande mwingine, kocha mkuu wa timu ya Azam Football Club Hans van Pluijm ambaye yeye amefanikiwa kukaa kwa muda mrefu kwenye ligi ya Bongo pamoja na kufanikiwa kushiriki michuano ya kimataifa amewapa mbinu kali Simba ili waweze kuwaua wapinzani wao mapema kwenye hatua ya makundi. Pluijm ambaye alifanikiwa kuifikisha Yanga hatua ya makundi ya shirikisho amesema anaamini Simba wana nafasi kubwa ya kupata matokeo iwapo wataamua kushirikiana. Pluijm amesema ushindani kwenye hatua ya makundi ni mkubwa, hasa ukizingatia kundi ambalo wamepangwa kwa nafasi ya kupenya iwapo hesabu kubwa zitakuwa za kushinda. Ushindani kwenye hatua ya makundi hasa wa ligi ya mabingwa sio sawa na huu kwenye ligi ya kuu bara. Nafasi pekee ambayo itawasaidia kuweza kupata matokeo ni kucheza wakiwa na timu na sio kumtegemea mchezaji mmoja. Kundi lao lina timu nzuri, hawapaswi kubeza timu zozote ama yoyote, zimejipanga vizuri, na kwamba kipindi cha kwanza kwa wapinzani huwa ni ushindani, hivyo wanapaswa kudhibiti mapema na kupata matokeo ya haraka, alisema Pluijm. Tayari kikosi cha Simba kimeshawasili jijini Kinshasa jana na kilifanya mazoezi siku hiyo hiyo tayari kujiweka sawa kuelekea kipute hicho siku ya Jumamosi, yani hiyo kesho, katika mchezo huu ambao utachezwa tarehe 19 Januari 2019 pale Kinshasa, Congo dhidi ya AS Vita, na watarajia nyumbani siku ya Jumapili baada ya mchezo. Tuendelee kuwaombea Simba Sports Club, na mchezo huu utakuwa unarushwa moja kwa moja na ZBC2 hapa nchini Tanzania. Sasa utakuwa unachezwa kule saa 11 majira saa 11 ya nchini Congo, lakini hapa Tanzania itakuwa ni saa 1 za usiku. Tuendelee kuipa sapoti Simba Sports Club, timu yetu ambayo ndio inayowakilisha ama inawakilisha taifa kunako ligi ya mabingwa barani Afrika na hata Afrika Mashariki kwa ujumla, pia hao ndio wanaowakilisha huko. Sasa watacheza dhidi ya AS Vita bila ya Captain John Raphael Bocco kama ambavyo tayari taarifa ilikuwa awali zipo hivyo, pia bila ya Erasto Nyoni ambaye tayari na majeraha, na wachezaji ambao wameenda ni wachezaji 19 wa kikosi hicho, kiwemo Meddie Kagere pamoja na Emmanuel Okwi, kina Shiza Ramadhan Kichuya na wengine wote wako sawa, na kocha amehakikisha kwamba kuwapa moyo Tanzania kwamba wako tayari kwenda kushinda na wako tayari kuleta matokeo mazuri nchini Tanzania. Yote yote kwa yote yanawezekana endapo timu ikicheza kwa umoja na kwa kushambulia zaidi, kwa kufunguka kama ambavyo makocha hawa wameweza kutoa rai yao na ushauri wao. Pia ni kocha wa Azam dhidi ya kocha wa Yanga Mwinyi Zahera waliotoa maoni yao kuhusiana na mchezo huo, wanaoelekea kwamba inawezekana wakacheza kwa namna hiyo ambao wameelekezwa, then wakafikia katika hatua kubwa. Mimi naitwa Kevin Novat, kikubwa cha kufanya ni kusubscribe channel yetu ya Raylisha Online TV, bonyeza kengele, share, comment na washikaji, then chukua nafasi yako kuweza kufanya ama kutengeneza mazingira sahihi ya kuwaleta washikaji wengine karibu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata taarifa kwa wakati sahihi na sehemu sahihi. Pia endelea kuwa nasi, wewe ni sehemu ya familia. Asante na wakati mwema. Kesho ni kesho, AS Vita dhidi ya Simba. Tutazama mchezo saa 1. Tutakuwa makini kweli kweli kutazama mchezo huu, ikiwemo tayari tuna mwakilishi wetu kutokea hapa Raylisha Online TV ambaye atakuwa anatuletea ripoti hizo moja kwa moja mpaka mwisho wa mchezo. Tutakuletea takwimu nzima ya mchezo namna ulivyokwenda.